Nawapenda. Heri ya mwaka, heri ya mwaka mpya, heri ya Krismasi. Namshukuru Mungu sana sana, nimeona mkono wake. Nilisafiri kwenda Bukoba kuanzia tarehe 21, nimeona mkono wa Mungu. Namshukuru baba, namshukuru mama, nashukuru wazee wa kanisa, kanisa zima kwa maombi yenu. Kwa kweli nimemwona Mungu katika safari, nimeona kibali, nimeona kule nikifunguliwa. Kumbe wengine walishanifunga kutokana na kwamba miaka 25 upande wa mama yangu walikuwa wanijui. Kwa hiyo sikuwa sijui wajomba, sijui mama wadogo. Nishangaa tu nipanga safari ghafla tu. Kumbe kule walikuwa na kilio juu yangu kwamba imekuwaje mtoto wa dada yetu, mtoto wa dada yetu, wengine wanasema hatumuoni. Wakiulizia ule upande wa babangu wanasema hawajagi huko. Kwa miaka 25 na mdogo wangu pia alikuwa simjui, tulishare mama, nikamwona ameshakuwa mama mkubwa. Kwa kweli nilifurahi sana. Nimemwona Mungu, ni Mungu tu amefanya haya. Kwa hiyo nikapata kibali kwao, mama dogo akaniombea, mama kubwa. Nina wajomba wengi, mimi nilikuwa najua kwa majina wawili tu. Kumbe na wajomba 8, mama wadogo wengi wa kutosha. Yaani bibi upande wa mama alizaa watoto wengi sana, lakini nilikuwa siwafahamu. Kwa kweli namshukuru Mungu, wawili tu ndo sijaweza kuwaona sababu kuna visiwa unavuka mitumbwi nini huko, kwa hiyo sijaweza kwenda. Lakini nimeona mkono wa Mungu. Nashukuru sana kwa maombi yenu. Miaka yote nimekaa huko kote, makanisa mengi nimeshindwa. Kila nikipanga safari naona hela ni nyingi sana, siwezi kwenda. Lakini nilipoamua na kumwomba Mungu, Mungu amenifanikisha. Asanteni kwa maombi yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kushukuru Mungu kwa ajili ya kusafirisha watoto kwenda nyumbani na kurudi salama. Mambo mengine mama atazidi kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Kama baba alivyotangulia kusema kwamba tunamshukuru Mungu watoto walisafiri salama wakarudi. Pia namshukuru Mungu sana, kweli kanisa hili limekuwa la baraka maishani mwangu. Namshukuru Mungu sana, nimefanyiwa surprise ambayo sikuitegemea maishani mwangu. Kazini tulikuwa tunafanya kazi, wafanyakazi wengi sana, lakini nimemwona Mungu katika mwaka 2021 uliopita. Baba alituita kazini akasema nina jambo la kuongea na nyinyi tajiri yetu. Sasa mimi sikujua, nikasema ni jambo gani hilo. Basi tukaenda kuwekwa kule, kuna ofisi kule Mferejini. Tukaenda tukakusanywa wafanyakazi wa kwanza wote, wale wa zamani, wale wapya wao waliachwa kwanza. Akasema nina jambo la kuzungumza na nyinyi. Tulizungumza kidogo pale, baba akasema nina surprise ya kuwafanyia kwamba kuna mfanyakazi alifanya vizuri mwaka 2021. Kwa hiyo nilipewa bahasha. Nilimshukuru Mungu, silikuwa sijata itazama kwanza, lakini baadaye nilikuja kuifunua. Nikaona ni vyema kumshukuru Mungu, kwani mimi ni nani? Kwani mimi ni nani? Mimi siwezi, lakini Mungu ameniwezesha, amesema umefanya vizuri. Nimeona mtiririko wako wa kazi, unavyopanga madeni, unavyolipa. Nilimshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda wote. Niko hapa mbele kwa ajili ya kushukuru na sina mengi ya kusema ila ni machache. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa ni mgonjwa, yaani siwezi kuelezea mengi. Nina matatizo mengi, nilitoka, Mungu amesaidia. Nilitoka katika uzazi, nikamaliza uzazi salama, nikarudi nyumbani. Nawapenda wote watumishi wa Mungu, mama mchungaji na baba mchungaji, nawapenda pia. Napenda kushukuru Mungu na kusema asante Mungu kwa yote ulionionekania. Nilikuwa mgonjwa lakini sasa hivi niko vizuri. Mungu amefanya yote. Asanteni sana, nawapenda wote, nawapenda na wote mlionisindikiza kwa siku hii ya leo, na Mungu awabariki sana. Amina.
Mpe baba yako kidogo aseme machache. Huyu ndiye baba yake huyu binti. Kwa heshima ya wazee wote, yeye naye ni mzee katika kundi hili. Karibu mtumishi wa Mungu.
Mimi nawashukuru sana kwa vile mwanayo kwa kweli nilipomsindikiza kaja hapa nimefurahi sana. Kwa kweli nimefurahi sana. Kwa kweli alikuwa imesumbuliwa na maradhi, lakini kwa kweli alipokuja hapa Mungu amemwekea mkono akapona. Kwa hiyo nawashukuru wote, nawashukuru wote.
Kidogo jirani hapo mama mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Amina. Nasema hapa mbele yenu kwa ajili ya mtoto wangu.
Amen. Yes, mwe karibu naye, tieni nguvu hapo. Yes, tieni nguvu. Endelea mama.
Mtoto wangu alikuwa amejifungua salama, alafu akaruhusiwa kwenda nyumbani. Akaenda kupata magonjwa, presha, kisukari, moyo, alafu maji imejaa kwenye mbavu. Akaja kina nani, akaja watoto hapa kanisani, akaja kule tukamuomba mpaka akaja kukubali kuja, akasema siendi siku ya Jumapili mimi, lakini Mungu ameweka mkono, akaja hapa. Kuja hapa akasimamishwa kwenye gari pale barabarani. Mtumishi akatoka hapo akaja kumuombea, tukaenda nyumbani. Siku hiyo hiyo ugonjwa akaondoka.
Jesus, amen.
Namshukuru Mungu na